Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man nasarahu wa wala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Allahumma ajirna bimusibatina hadhi. Mimi sitaki kusema kwa sababu siwezi kusema. Kwa hiyo nijitahidi labda kudokeza matatu inshallah. La kwanza, tukitoka hapa tukielekea Kisutu kwa ajili ya kumhifadhi mzee wetu, kule Kisutu itatoka ruhusa kwa ajili ya kuwaruhusu watu wote waliokuja kutuunga mkono na kutuliwaza kumhifadhi mzee wetu. Kwa hiyo ruhusa itatolewa kule Kisutu kwa maana ya kila atakayehudhuria hayo maziko baada ya kumhifadhi baba yetu itakuwa tayari ameruhusiwa kule Kisutu. Magari yako mengi hapa yamekuja, yale ya mtu mmoja mmoja ni mengi, lakini bali kuna mengine yamekodiwa, kuashiria kama tunaweza kwenda sote, kama sio wote, hata baadhi yetu tutakwenda. Kwa munasaba huo, tumefiwa sote, lakini upande wetu sisi tunawashukuruni sana kwa kuja hapa. Mmekuja kutimiza wajibu wenu, mmekuja kumhifadhi mzee wetu, mnastahili kushukuriwa, na inshallah Mwenyezi Mungu awabarikie sana kwa kuja. Naam.
Kutakuwa kuna basi kubwa liko pale darajani, inshallah kwa vijana watakaojiweza.
Naam.
Baada ya kuswali watangulie pale, maana haiwezi kuingia huko.
Inshallah bwana. Nadokezwa hapa kitu kingine, wale vijana wenye nguvu kidogo, liko basi kubwa la abiria ambalo haliwezi kuingia upande wa huku, liko kule barabarani pale maeneo ya darajani. Kwa hiyo baada ya swala walio na nguvu waanze kutangulia kwenda kupanda lile basi lililotayarishwa, na hii inatia nguvu kama wengi wetu, kama sio sote tutakwenda inshallah, na tunaomba iwe hivyo, sote tukamzike mzee. Hilo la kwanza. Jambo la pili, itakuwa ni katika mlango wa khiana nisipojaribu kueleza utukufu wa huyu mtu tunaomzika leo. Nataka hadhira mjue tumekuja kumzika mtu mtukufu sana, na sio kama kajitukuza mwenyewe, kuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimleta kwenye hii dunia kwa khiari yake, na leo kamchukua kwa hikma yake, lakini alimpa utukufu mkubwa. Nataja baadhi ya matukufu yake. La kwanza ni mtukufu kwa sababu alikuwa mwanadamu. Allah anasema walakad karramna bani Adam. Kwa hiyo alikuwa mtukufu kwa sababu kwanza ni mwanadamu. Namba mbili, alikuwa ni mtukufu kwa sababu ni mwanachuoni. Tumesomewa aya hapa, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Alikuwa ni mwanachuoni na si mwanachuoni feki. Kwa hakika alikuwa mwanachuoni kwa maana ya neno lenyewe. Kwa ule wanachuoni wake ni mtukufu, na kila unapomuona mahala mwanawachuoni usiwe na wasiwasi, yeye ni mtukufu. Na Mtume katuambia alulamau warathatul anbiya. Kwa hiyo alikuwa na utukufu wa wanachuoni. Namba tatu, katika utukufu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum anfa'ukum linnasi, katika Sahihu al-Bukhari, mbora wenu. Na ubora anapoueleza Bwana Mtume ndiyo anaeleza utukufu. Mtume anasema mbora wenu ni yule mwenye manufaa zaidi kwa watu, akiwa mahala watu wananufaika, huyo ni mbora wenu. Huyu bwana mkubwa, utadhani ukitizama taarikhi yake, alikuja duniani kunufaisha watu tu basi, hakuwa na kazi yoyote zaidi ya kunufaisha watu, watu walionufaika kwa mikono yake, kwa kinywa chake, kwa kazi zake. La yakadu yuhsihim kitabu hafidh, karibia wawe hawahisabiki.
Walionufaishwa naye. Huo ni utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Lakini ni mtukufu pia kwa sababu kaacha mambo matatu yaliyotajwa waziwazi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo akiyawacha hayo mtu anakuwa mtukufu. Hadithi tunaihifadhi wote hapa, idha mata ibnu adama nkata amaluhu illa min kam, illa min thalath. Binadamu akifa ndo kafa, na kufa ndio kuhama. Mabwana, kufa sio mwisho wa kuishi. Yaani ukifa sio umemaliza kuishi. Kufa ni kubadilisha aina ya maisha, ndarin ila ukhra, ni kuhama tu nyumba kwenda nyumba nyingine. Kama hivi leo anapohama mzee wetu huyu, anaenda kuendelea kuishi, na wallahi anakwenda kuishi peponi. Nusus ukizifuatilia unaziona pepo inakaa wazi wazi. Kilichokuwa kinamzuia pepo ni hichi kifo. Kwa kuwa kifo kashakionja, hapana shaka yoyote mlango wa pepo uko wazi. Fursa haipo, ningeeleza kwa nini nasema anaelekea peponi bila shaka. Sasa matatu Mtume kasema yanampa mtu utukufu. La kwanza, akifa mtu aache nini? Sadakatin jaria, aache sadaka inayoendelea kunufaisha. Huu msikiti tuliomo ndani hivi sasa ni katika sadaka zake, yaani miongoni mwa hayo atakayodumu ni msikiti huu. Amefanya kazi, ameujenga, kauimarisha hivi tunavyoona hivi, ni katika kazi zake, na huu utadumu. Sadakatun jaria. La pili, Mungu amemuwafikia, Allah kamuwafikia, amewacha kitu kinaitwa ilmun yuntafau bihi, ameacha elimu inayochukuliwa manufaa. Yeye kafa kama shekhe alivyosema Shekhe Abbas, lakini wallahi mzee kaacha elimu itawanufaisha watu mpaka kiyama. Kwa hiyo hakuna wasiwasi kwamba kaacha jambo tukufu. Namba tatu, waladin salihin yad'u lahu, amewaacha watoto ambao kusema kweli si kama watoto wengine, wanafahamu hadhi ya mzee wao, na kwa hiyo wataendelea kumwombea dua mpaka kiyama. Ameacha watoto nao pia hawahesabiki, aliyowazaa kwa roho na aliyowazaa kwa mwili, wote hao wanajua cha kufanya kumuhusu yeye. Ni mtu mtukufu sana. Lakini kama hayo hayatoshi, katika kuonesha utukufu wake ni hiyo tarikhi yake. Tarikhi yake iko hivi: amezaliwa na mtu anaitwa Eid bin Ali, kwa sababu yeye akiitwa Ali bin Eid bin Ali rahimahullahu taala. Huyo baba aliyemzaa kama tulivyoelezwa hapa na Sheikh Sultani ni mwanachuoni. Kwa hiyo kazaliwa na mwanachuoni huko kusini Pemba, huko kunaitwa Mtangani, huko maeneo hayo. Lakini si hivyo tu, huyo Sheikh Idi bin Ali alimuoa mwanamke anaitwa Birukia binti Kheri Mbwana. Huyo mzee Kheri Mbwana ambaye ni babu wa shekhe anayemzalia mama yake, mwanachuoni mkubwa, mwanachuoni hakika. Haya, huyo Birukia naye aliyezaliwa na mzee Kheri Mbwana, huyo mama naye ni mwanachuoni pia. Kwa hiyo huyu kazaliwa ubabani ni mwanachuoni baba yake, umamani kwake toka babu mama yake wanachuoni. Ana utukufu katoka kwenye nasabu tukufu, nasabu ya watu waliomjua Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ikiwa haitoshi, alipokuja hapa duniani kazi za kufanya ziko nyingi kwa kweli, na Mungu anasema inna sa'yakum la shatta, shughuli ziko nyingi duniani hapa. Kazi yake aliyoifanya kwa maisha yote mpaka leo Mungu amkhitari ni kazi ile ile ya elimu. Kasomesha muda wote wa maisha yake mpaka hivi anavyoendelea. Amesomesha watu Pemba ambako alizaliwa na wakapatikana ulama jahabidha. Akaja zake Unguja akasomesha watu, na katika dhimni yao ni ndugu zake, baba mmoja mama mmoja, na ni wanachuoni, wanachuoni hakika. Tena utaona ajabu, kasomesha ndugu zake wa kiume na wa kike, hadi wale wanawake ndugu zake pia. Usije ukakutana nao barabarani ukadhani umekutana na binti mjinga. Hata wale dada zake pia wasomi, amewasomesha watu. Akaja zake Dar es Salaam hapa. Alipofika hapa anaendelea na mambo ya utukufu.
Hakuwahi kuajiriwa na mtu kwa kweli hata siku moja. Kazi yake ni kusomesha watu na kuwasaidia watu kwenye dunia yao na maslahi ya akhira yao. Sasa hapa iko nukta hapa, unaweza ukasema neno, sijui kama nitastahimili kulivuka neno hili. Linafasirika hivi: mimi nime kwenye mikono yake mwanzoni mwa mwaka 90, 1990, mwaka 90 hadi sasa Mungu anamchukua, na yeye ndiyo amenilea muda mrefu zaidi kuliko wazazi wangu walionizaa. Wazee wangu mimi nimetoka kwao ningali mdogo kabisa, sijui dunia, sijui chochote kile. Sasa yeye kanilea miaka 35, kwa hiyo kanilea zaidi. Lakini kwa muktadha huo utadhania alitoka visiwani akaja huku bara, kana kwamba alinifuata mimi tu kwenye ile kazi ya elimu ile, utadhania hivyo. Tumesomeshwa wengi sisi, lakini kusema kweli hasa, walastu aftakhiru amamakum, sina haja ya kujifakharisha. Toka kaja huku bara hadi dakika hii nayoongea hapa, hajawahi kumsomesha mtu hata mmoja zaidi ya alivyonisomesha mimi. Yaani mimi ndo nilosoma zaidi kwake kupita mtu yoyote kwa miaka 35. Kwa hiyo sura yake ni kama huku alipokuja, alikuja Mwenyezi Mungu alimleta huku kunifuatia mimi tu. Wako wenzangu wanasoma huku, lakini alosomeshwa sana ni mimi. Mimi ndo alomsomesha sana mpaka leo. Kwa hiyo huyo ndio mtu mlokuja kumzika hapa leo, ni mtu huyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amtie peponi bila kumhesabu. Binadamu hutokea akateleza, ndio ubinadamu, lakini mule alimoteleza kote mule, kama mwanadamu, Mungu ana tabia na tabia yake kaieleza kwenye Qur'ani. Miongoni mwa tabia za Allah, watu walomwamini na wakasuluhiana naye vizuri, kama inavyoashiria Qur'ani, ulaika alladhina yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, ni katika tabia za Mungu kubadilisha mabaya ya mtu kuwa mazuri. Kwa hiyo mule alimoteleza Mwenyezi Mungu abadilishe kuanzia leo kuwa ndiyo mema yake hayo, arudi kwa Mungu iwe hana mahali anapohesabiwa aliteleza, na zile amali zake ambazo hatuwezi kuzihisabu, basi Mwenyezi Mungu azikithirishe zaidi ya zilivyohesabika, akamuweke jirani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asimuweke mbali na Bwana Mtume bila ya kumhisabu, na sisi atupe nguvu ya kufanya kazi yake aliyoiacha bila ya kukoma mpaka na sie Mungu atuchukue. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inshallah, mnashukuriwa sana, na baada ya hapo tutasali, tukisali tutakwenda kuzika, na baada ya kuzika mtakuwa mmeruhusiwa inshallah. Mwenyezi Mungu awabarikie sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.